Wewe, mwamini Mungu wapi? Mjomba. Wanafiki wakubwa nyie. Mwali. Kisa umesikia kutolewa kafara, ndio maswala kafungulie mjomba, kafungulie mjomba. Kweli mwali nimeamini mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu.
Mjomba, si tumekuita kwenye hiki kikao cha familia kwa sababu tumekukosea sana. Binadamu anakosea mjomba, tunaomba utusamee. Nafikiri hili jambo halitajirudia mjomba. Sisi kama watoto wako utusamee mjomba.
Hey mjomba, tusamehe kwa moyo mmoja. Unajua tumekukosea sana.
Tena wewe. Wewe usiniangalie kabisa sawa? Mjomba, hivi kama ni ungekubali kweli swala?
Hapana mjomba.
Usiongee sana sawa eh? Kwa sababu wewe umeona kumsikiliza mke wako ni bora sana kuliko kusikiliza mimi hapa. Kumbuka tumetoka wapi mimi na wewe? Nini?
Ni sawa namjua mjomba, lakini binadamu ameumbwa makosa.
Ehe. Ndio. Kwa hiyo ungefanikiwa kuniua, ungeniua ili upate mali, si ndio?
Hapana.
We. Sawa. Mjomba. Sio kwambia mjomba kitu kimoja, sawa eh? Siwezi kuongea na huyo.
Jamani mjomba.
Wewe, jamani nini? Ina maana kafara si kurudia wewe ungenitoa mimi, si ndio?
Hapana mjomba.
We, nikwambie kitu, nyamaza. Maana ukiongea na mimi unanitia hasira.
Unajua nini mjomba?
Ndio.
Mke ni ubavu wangu.
Ah.
Nikikosea, subiri basi mjomba. Mke ni ubavu wangu.
Mhm.
Wewe ni mjomba na kuheshimu sana.
Eh.
Na mke wangu akikosea na mimi nimekosea.
Mhm.
Ndio maana sisi wote tukiomba msamaha, najua mjomba, naelewa.
Sawa.
Inauma sana.
Eh.
Lakini mjomba, kama nilivyoongea awali, sisi ni binadamu tumeomba makosa, tunaomba utusamee mimi na mke wangu.
Kwa maana mjomba, kama sio kumrudia yeye, nyie mmeshanitoa mimi. Sasa hivi mnaenjoy na maisha yenu, ila mimi nakusamea kwa sababu ni wewe. Mjomba wangu, tumetoka mbali mimi na wewe.
Mjomba, tukushukuru baba.
Ndio.
Tunasema asante kwa sababu wewe ndo kiongozi wetu kwa hapa, ni mjomba, ni mtu mzima.
Ndio.
Kwa tunakushukuru sana mjomba.
Hamna shida mjomba wangu kwa sababu ni wewe. Najua tupotoka kutoka mbali mjomba, kumbuka kipindi kile kijijini kwetu kule.
Kwenye nchi za vijinga.
Mjomba unakumbuka mbali.
Sana mjomba. Sana mjomba.
Kumbuka mbali sana mjomba.
Mpe mkono basi mjomba.
Wapi?
Mjomba amenisamehe.
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Hebu kwa jamani nikwenda jamani.
Tupige cheers mjomba.
Chaz kwanza.
Cheers mjomba.
Haya.
Ewa.
Yeah.
Hebu wapige moja moja kwanza hapa. James vipi? Nakuomba mara moja. Njoo. James njoo, nakuomba.
Godson, naona umeondoka kwa hasira ndugu yangu.
Ah, wewe jeuri sana.
Nakuita kwenye maisha unalinga sana. Kwa dharau nilizofanyiwa siwezi kuendelea kuwa maskini. Huu ni udhalilishaji.
Ah, haina shida, ndo maisha uliyoamua kuchagua. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa hicho unachokipata.
Yaani wote wamenigeuka ndugu yangu. Kaka. Ndio hivyo bwana. Siwezi kuendelea kuwa maskini. Mwambie yule mzee niko tayari. Yule mtaalamu niko tayari.
Basi hamna shida, sasa hivi hamna haja ya wewe kwenda kwa mtaalamu. Basi hamna shida, sasa hivi hamna haja ya wewe kwenda kwa mtaalamu, nitampigia tu simu afu majibu utayapata.
Ah, sawa. Aya.
The Bluetooth device is connected successfully.
Mjomba, uliwasha redio?
Sijawasha redio mjomba kabisa.
Mbona redio sasa inalia?
Sijawasha kabisa, nilizima.
Kwani ulizima ukutani?
Nimezima kabisa kule ukutani.
Mke wangu, au ndio uliwasha bwana? Mjomba, tumfukuze bwana.
Ndio James hapa. Ah, hapana, mimi nimesoma social science chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ah, ya kusimamia jengo? Ndio naweza, naweza kabisa. Ni ghorofa. Ah, okay sawa, nitaliweza. Ah. Nani tena? Alo. Naam. Mzigo China? Ah, mnanipa mitenda? I say. Shukrani sana bwana. Ah, ni Godson kawaunganisha. Sasa naweza mkuu, naweza. Ah, ndio, nafahamiana nao. Naweza kuwaunganisha. Ah, milioni 2 pale. Ah, ndio nitawaunganisha nao basi, haina shida. Si ya China. Ah, msijali. See. Jana si ndo mke wangu akaweuka. Leo madili. Hapa kuna namna. Safi safi. Swala kutumia hivi. Sometimes.
Tajiri vipi, mbona umezima mziki?
Karibu dunia yetu. We are here today because tunataka tutawale ulimwengu kisiasa, kidini, kiuchumi.
Mkuu, kwa sababu hatujaingia kwenye system, naomba kuwasilisha.
Karibu.
Kulingana na utaratibu wetu ulivyo, leo nimekuja na mwanachama mpya.
Naitwa Chifu Alexander.
Naitwa James Mkuu.
Kwenye sanduku lako umezingatia?
Tumezingatia mkuu. Godson.
James, eleza shida zako.
Mkuu, mimi nina shida. Ni kweli nimefanikiwa kiuchumi, nimefuata utaratibu mzima, nikapata pesa za kutosha, warembo napata ninaojisikia mimi, lakini changamoto yangu ni moja tu. Yaani siwezi kuwa na amani mpaka niende jararani kwa mke wangu niliyemtoa kafara. Yaani ndo najisikia amani. Naomba mnisaidie.
Brother James, unautaka utajiri au unamtaka mke wako?
Mkuu, utajiri na utaka.
Mkuu, hilo jambo liko ndani ya uwezo wetu.
Deal done.
Nimshukuru sana katibu, amepambana sana. Sasa hivi maisha yana amani sana.
Una enjoy.
Yes, of course. Why not?
Hakuna shida. Vipi James? Don't worry about this.
Sasa mkeo yupo, itakuwaje?
Mke wangu anajua, wala hakuna shida.
Kwa sababu nini?
Unajua nini James, mimi nimepewa masharti tofauti na wewe. Unafikiri kwa nini hazingatii hilo? Kwa sababu siwezi kufanya chochote isipokuwa tarehe 25 mwezi wa 12 ya kila mwaka, na si kwa mtu mwingine isipokuwa mke wangu tu. Nikifanya tofauti na hapo, utajiri wote nilionao utapotea. Na kuona ndugu yangu James unachanganya sana hawa watoto.
Kivipi ndugu yangu?
Nakwambia hawa samaki ukiwakaanga sana utawaunguza mikia. Kwa hiyo unahitaji kuwa na option ya mtu mmoja.
Sikiliza Godson, hawa samaki ni kurumangia. Unaweza ukawaweka chumvi kabla hujawakaanga au ukakaanga ndo ukala na chumvi. Kwa hiyo mi nakaanga na kula na chumvi.
Dunia ilishaharibika. Unajua Mungu aliweka hivi vitu, katuwekea kiasi, limit. Ndio maana Biblia inatuzuia tuwe na mke mmoja.